Namna hiyo, mtazamaji mpendwa, kama ambavyo unatazama hapa nyuma yangu ni kanisa ambalo tuliliita kanisa la Makuti, lakini leo nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutembelea tena katika kanisa hili ambalo linapatikana katika wilaya ya Ukerewe katika mkoa wa Mwanza, na nimekuja hapa kwa taarifa nzuri katika siku ya leo, kwa sababu hili kanisa kwa sasa ni kwamba ujenzi unaendelea, na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa channel yetu ya Promover TV, bila shaka utakuwa umewahi kuona kuhusiana na kanisa hili na tukakupatia taarifa kwamba ujenzi umeendelea, tukakupatia picha. Sasa leo nimefanikiwa kufika hapa kuweza kushuhudia ujenzi umefikia kiwango gani, na nikupatie pia mrejesho wewe ambaye umekuwa ukifuatilia taarifa za ujenzi huu, na nilikuahidi kwamba nitaendelea kukuletea taarifa ili uweze kufahamu mengi zaidi kuhusiana na ujenzi huu. Nimekutana na mchungaji hapa ambaye yeye ndio mwenyeji wangu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana mtumishi.
Habari za uzima?
Njema, Mungu anasaidia.
Ndio.
Tuko vizuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Kwa kweli Mungu amesaidia, amewezesha watu wake, tumeweza kufanya ujenzi, kanisa limefikia kiwango hicho kwa kweli. Tumemaliza.
Hongereni sana kwa mabadiliko haya ambayo nayaona sasa kwamba kanisa la Makuti hatimaye mjengo umeanza kusimama sasa. Hongereni sana.
Tunamshukuru Mungu kwa kweli amewawezesha watumishi. Kwa kweli tunaendelea vizuri, tuko vizuri kwa kweli. Sasa hivi tumeendelea kusubiri tu, tumemaliza bati, tunahitaji kusubiri tu sasa hivi zile papi, wengine wanaita makenchi, wengine wanaita papi, wengine wanaita mbao. Sasa hivi ndio hatuna sasa hivi hizo bati tumemaliza, tunazo kwa kweli.
Mchungaji, kabla hujaendelea mchungaji, hebu jitambulishe majina yako kwanza kwa yule ambaye anakuona siku ya leo.
Mimi kwa kweli kwa majina natambulika kama Kawawa Kazana Masungulilo, ndiyo majina yanayoeleweka kwa kweli katika hapa kijiji. Ndiyo tunavyoitwa hivyo mtumishi.
Sawa. Kanisa?
Kanisa linaitwa Christian Revival Church of Tanzania, yani CRCT Uamsho. Kwa hiyo kirefu chake kinaitwa Christian Revival Church of Tanzania.
Sawa. Baada ya kufika hapa nimeweza kuangalia mabadiliko makubwa sana kwa sababu hili kanisa mara ya kwanza tulifika hapa lilikuwa ni kanisa la makuti kama unavyoliona, lakini kwa sasa taarifa nzuri ni kwamba ujenzi umekwisha anza na unaendelea ujenzi, na niko hapa kukuonesha leo ujenzi ambapo umefikia, na bila shaka hata wewe utabarikiwa kuona pale ambapo tumefikia. Mchungaji, hebu naomba uniongoze sasa tuone hapo ambapo ujenzi umefikia.
Kwa hiyo basi tunamshukuru Mungu kwa kweli, ujenzi umeenda namna hii, ndivyo tunavyoenda. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameanzisha watu wake, amewafunua kwa kweli. Unavyoambia watu wenyewe kwamba tunashukuru, tulikuwa tegemei kupata jengo kama hili, wao wanakuambia kwa kweli ni Mungu amefanya. Kwa hiyo tutaendelea kumshukuru Mungu, tunamshukuru kwa kweli. Huu ndio ujenzi unavyoendelea. Kwa hapa sasa hivi tunaanza kuabudu abudu, kwa sababu kule tumeanza kubana kidogo kwenye makuti. Sasa tunaabudia humu kidogo sasa tukisubiri kuweka paa la juu.
Aha. Taarifa nzuri hii kwa sababu kwamba kumbe kule kwenye makuti sasa wameanza kuhama, wameanza kuhamia hapa, na ina maana mmeanza kuabudu kupitia humu ndani
Tumeanza kuabudu kupitia humu ndani, tuna wiki mbili sasa hivi.
wiki ya pili.
Wiki ya pili, jana tulimaliza wiki ya pili. Tunaabudia hapa.
Aha. Kwa hiyo lile lishaanza kuwa dogo sasa.
Limekuwa dogo kwa kweli, tunamshukuru Mungu. Mungu kwa kweli amejifunua kwa watumishi wake. Basi tuko vizuri kwa kweli, Mungu anapoleta waumini wake tunamshukuru kweli, tunamshukuru.
Hebu tueleze sasa kidogo kuhusiana na swala zima la ujenzi mpaka kuweza kufikia hapa. Ilikuwaje tangu mwanzo ambapo tumeanza kuonesha ile video mkiwa mle kwenye lile kanisa dogo, sasa hivi mmeanza kuingia hapa taratibu, ilikuwaje? Yani process za ujenzi mpaka mmefikia hapa ilikuwaje? Hebu tueleze.
Hapa kuanza ile prosesi za awali ni zile tu mtumishi ulipofika hapa ukaturusha, watu wakatuchangia pesa, tukanunua tofali. Tulikuwa na maono ya kujenga kwa tofali za choma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, watu wakakataa wenyewe wanahitaji broko, watu wakaleta wakachanga pesa, tukapanua kanisa likawa kubwa namna hii. Tulikuwa tumepanga kanisa lile tulikuwa tumepanga tukaliongezea. Kwa hiyo tunashukuru kwa kweli mpaka sasa hivi hapa tulipofikia kwa kweli ni watu wametoa pesa zao, tumejenga vizuri, tumefikia hapo kwa pesa kubwa kweli. Sasa kwa sasa hivi ndio tuko kwenye bati. Bati nilishasema kwamba tumemaliza, tumebakiza zile papi na gharama ya shilingi 700,000 ya mafundi kuwezeka.
Kwa hiyo tuko hivyo kwa kweli kwa sasa hivi.
Kwa hiyo ujenzi uliopo kwenye hatua hapa kwa sasa ni kwamba tunaelekea kwenye kuweka bati, si ndio?
Tunaelekea kwenye kuweka bati ambazo bati tunazo mkononi.
Zishapatikana bati ambazo ni kiasi bati kama ngapi zinahitajika kwa ajili ya jengo hili?
Zimeshapatikana, watumishi wameshachanga. Bati 155 ndizo zinahitajika kwenye jengo hili ili zifunike juu zimalize.
Mshazipata zote?
Zote tumeshapata, zote zipo.
Zinagharimu shilingi ngapi?
Hizo bati zote zimegharimu shilingi milioni 5 na kama na 300,000 na sehemu. Ziko kwenye milioni 5. Maana ni zile bati za Simba Dumu geji 28 ndio tulizoenda kuzichukua. Kwa hiyo wanaziita mara South Africa kwa huku, mara wengine wanaita bati yenye rangi. Kwa hiyo ndivyo ilivyo kwa kweli. Tuko kwenye geji 28. Gharama ambayo ya mafundi ni 700,000, alafu ile gharama ya papi iko 1,600,000, iko 1,600,000. Vitu hivi ndivyo vinavyotafutwa kwa sasa.
Kwa hiyo kwa sasa gharama ambayo bado imesalia ni kama shilingi ngapi ili kuweza kumaliza jengo lote?
Kwa jengo lote kwa sasa hivi ukiweka ile 700,000 ukaiweka hii 1,600,000 inakuwa 2,300,000. 2,300,000 tukiipata hii tunawezeka kwa kweli. Ndio tunayoitaka kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa sasa hivi hatuna. Kwa hiyo watumishi wa Mungu tunaendelea kuambia tu kwamba waendelee kutuchangia ili tukaingie vizuri katika hema lao waliolianzisha kulijenga, ili tuweze kupata hiyo 2,300,000 tunakuwa tumewezeka.
Kwa hiyo yani ni akina nani hasa ambao wamesapoti mpaka kuweza kufikia hapa?
Kwa watu wanaotufadhili Ukerewe hatujapata hata mmoja, hayupo. Ukerewe kwa kweli hatujapata, ni watu wako mikoani, kuna wengine wako nje ya Tanzania wanatusaidia hivyo tu. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, ndivyo wanavyotuchangia kwa kweli. Wako nje ya nchi, wengine wako Tanzania mikoani tu, lakini kwa Mwanza hatujapata mtu wa kuweza kutusaidia.
Haya, namna hiyo mtazamaji, kama ambavyo umesikia hapa kwamba taarifa nzuri sasa kanisa hili linaenda kukamilika muda si mrefu na zimebaki gharama chache sana ukilinganisha na pale ambapo tumetoka. Ni kwamba hili kanisa litakuwa kamili hivi karibuni, na kwa hiyo hizo pesa zikikamilika tu hapa nadhani mambo yote yatakuwa yako tayari kwa muda mfupi sana bila shaka.
Hizo pesa tukizipata kwa kweli tunakuwa tumewezeka mara moja, kwa sababu huwezi kuwezeka bila kenchi. Tulizosema wengine wanaziita mbao, wengine papi, wengine wanaziita hizo papi na makenchi. Sasa mwingine ukimwambia kenchi anakuelewa. Kwa hiyo hizo tukipata hizo tu mara moja tunawezeka kwa kweli.
Ni gharama kama kiasi gani ambayo imekwisha tumika mpaka hapa kwa tathmini ya haraka haraka, unaweza
Kwa gharama ya hapa kwenye paa tuko mafundi walitathmia kwa gharama ya hapa chini kote
kote kuanzia foundation mpaka kuinua
mpaka tulipofikia iko kwenye milioni 9.
milioni 9.
Iko milioni 9 kwa kweli. Na gharama zote, na gharama za mafundi kila kitu, na gharama za pesa za kuwalisha nini zinafikia milioni 9 inafika.
Sawa, kwa hiyo mtazamaji, kama tumeweza kufikia hapa kwenye milioni 9, mimi naamini kabisa hizi milioni 2-3 zilizobaki kwa ajili ya kukamilisha hili jengo nadhani sio inawezekana, sio kubwa sana, inawezekana. Kwa hiyo kama mtumishi wa Mungu alivyosema hapa, kweli kama umeguswa na unatamani sasa kwamba tutoke kwenye lile kanisa la makuti tuje tuanze kuabudia hapa. Kama unavyoona tayari wameanza kuhamisha sasa, wameanza kuabudia hapa, lakini bado halijaezekwa. Kwa hiyo linahitaji kuwezekwa. Kwa hiyo kama naona unahitaji kweli kuwa sehemu ya kukamilisha kanisa hili, uweze kutoa tu, toa mchango wako na tuweze kulikamilisha hili kanisa. Na mimi nilikwambia nitafuatilia hatua baada ya hatua ili tuweze kujua kitu gani kinaendelea mpaka kufikia hapa. Pengine una kitu gani sasa cha kuwaambia wale ambao wamekuwa wakifuatilia ujenzi huu, lakini pia hata wale ambao ndio leo wanaangalia hii taarifa, unawaambia nini kuhusiana na kazi hii hapa?
Kazi hii kwa kweli ni watu wenyewe waliojenga na kufikisha mahali hapa. Na kwa kweli mimi nawasa tu kwamba Mungu aendelee kuwabariki kazi yao ya mikono ikabarikiwe, na Mungu akawabariki kwa kweli wanapokuwa wanapumzika, wanaketi, wanalala, wanatembea, wakatembea katika kivuli cha Mungu. Na Mungu awabariki watokapo waingiapo katika malango yao. Kwa kweli na kazi yao ya mikono akaiinue zaidi juu na juu, kwa sababu ndio tulikuwa tutegemei kwamba tunakuwa na jengo kubwa la namna hii mahali hapa, kwa sababu kwa kweli ni vitu Ambavyo mwanadamu tulikuwa hatutegemei kujua kwamba tunakuwa na vitu kama kanisa kama hili, lakini Mungu amefanya mwenyewe, ameshika watumishi wake. Anahitaji Mungu tumtukuze mahali hapa kwa kweli, kwa kanisa zuri lenye kupendeza. Ninashukuru sana watumishi wa Mungu. Mungu aendelee kuwakirimia na kuwatunza na kuwaheshimisha zaidi na zaidi, ili kwa kweli kazi yao ya mikono ikaendelee kubarikiwa.
Hebu tupatie namba ya simu ambayo watu wanaweza wakaendelea kuchangia ama kukutafuta kwa mawasiliano zaidi.
Namba ya simu wanayoitumia watumishi ni ile ile 0757 50 30 96. Ni 0757 50 30 96. Hiyo ndo namba kwa kweli watumishi wa Mungu wananipigia. Ni ile ile ya kwanza, ni mpaka sasa hivi tunayo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli. Mwendelezo wote umefanyika katika namba hii. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, amewezesha kwa namna yake. Wengine wao wanasema ni namba ya kanisa, nikamwambia ndio, lakini ni ya kwangu binafsi, lakini inafanya mambo ya Mungu. Kwa hiyo kwa kweli basi wanashukuru na michango yao wanafika katika namba hii. Tunashukuru kwa kweli. Ndio kwa kweli.
Okay, haya, kama unavyotazama mtazamaji, hapa ni ndani ya jengo la kanisa ambalo linajengwa mahali hapa. Kwa wewe ambaye ndio unatazama pengine haujaelewa ni nini, hili ni kanisa la Makuti ambalo ni kanisa linajengwa, limetokana na kanisa ambalo liko nyuma yetu hapo, kanisa ambalo lilikuwa kwenye hali ya makuti tu na tuliweza kutembelea hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Baada ya kutembelea hapa tukakuta ibada inaendelea na tukaweza kushare kwa watu na watu wakatazama na wakaona. Watu wenyewe wakasema kwamba wanatamani tujenge kanisa kubwa mahali hapa, na sasa huu ni mwendelezo, tunaendelea kufuatilia kujua hili kanisa limeweza kufikia wapi. Kwa hiyo unavyoona hivi, huu ni mwendelezo. Kwa hiyo kama ulikuwa hujafahamu, hiki ndio ambacho nakutaarifu kwamba lile kanisa la Makuti wilayani Ukerewe mkoani Mwanza ndio limefikia katika hali hii hapa. Mtumishi wa Mungu, hebu tueleze upana wa hili kanisa ukoje? Upana, urefu?
Urefu ni 75 alafu upana ni 35. Ndivyo kwa kweli tulivyojenga. Kwa hiyo humu ni ndani, tunapokuwa tuko ndani ndivyo ilivyo. Upana wake ni hiyo 35 kwa urefu kwa 75.
Sawa sawa. Na hebu tukumbushe linapatikana wapi? Yaani mtu ambaye anatamani kufika kabisa hapa ili aweze kuona mwenyewe huu ujenzi unavyoendelea, anafikaje mahali hapa?
Hapa anafika kwa sababu panaitwa sehemu kijijini Bulamba, wilaya ya Ukerewe, mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo tuko kisiwani. Kwa watu wanaotokea Mwanza lazima wapande meli, ndo tunapatikana maeneo haya. Barabara, kanisa letu liko kabisa pembezoni mwa barabara, barabara ya lami. Ukiangalia Ukerewe tuna barabara moja ya lami, ukitoka mjini unafikia kwenye mwisho wa lami kabisa, ndio tunakopatikana kwa kweli. Tuko mkoa wa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kijiji ni Bulamba. Tunapatikana mahali hapa, ndipo tulipo kwa kweli. Tunamshukuru Mungu, tunafanya kazi ya Mungu, huduma mahali hapa, na kwa kweli Mungu ameendelea kujifunua na naendelea kukushukuru mtumishi kwa sababu ya Promover TV.
Ndio.
Tunawashukuru kwa kweli, wameweza kutuwezesha namna hii, watu wametuona. Ni vitu ambavyo havikuwemo akilini kwetu kwamba tunaweza kufanya vitu hivi, watu wakatuona, watu wakatujengea kanisa kubwa la namna hii. Kwa hiyo basi tunashukuru Mungu kwa kweli tulivyoanza, na Mungu atamaliza mwenyewe. Tunamshukuru Mungu. Matarajio ya hapa ni kanisa iliishe ili tumwabudu Mungu mahali hapa. Watu wote wenye walioweza kuchanga pesa zao, ina maana waweze kufika mahali hapa wakakuta pesa yao walioichanga iko kwenye jengo. Kwa kweli na wao watashukuru, kwa sababu tunawasihi na wenyewe wakiwa na uwezo wafike kwa kweli. Mungu siku moja walete, watembelee maeneo haya waweze kuona pesa yao ilifanya nini.
Wewe unaitwa nani?
Fabian.
Fabiani nani?
Mapesa.
Haya, hawa ni watoto ambao wana furaha kweli kweli, na wao ni waumini wa hapa kwenye kanisa hili, na wanategemea, wana matarajio makubwa kweli kweli kwamba baada ya muda kidogo wataanza kuabudu katika jengo kubwa kama ambavyo wewe ambaye umekuwa ukituma umeendelea kufanya hivyo ili iwezekane. Kwa hiyo tukushukuru sana na asante kwa kuweza kufuatilia, na endelea kutuma mchango wako. Namba ni zile zile. Kama unahitaji mawasiliano zaidi na mimi pia namba zangu zinakuja hapo mwisho wa ripoti hii, utaona namba zangu hapo zimeandikwa Ushuhuda na Jacktan Msafiri.
Unaweza ukazitumia pia kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nami kuweza kufahamu mengi zaidi ili tuweze kumaliza hii kazi ambayo tumeianza. Asante, na mimi nikutakie siku njema na kwa heri. Niwapige picha haya watoto, niwapige picha.
Mshangilie, mshangilie, mshangilie. Mwimbo bwe kwaya bwangu, mwipange pange yao kwaya bwangu.
Ibete lyaza kwa mkola bwangu.
Kwaya yao bwangu pastor.
Mkole wangu ibetili wa.
Mkola bwangu weteza kulala.
Bwana wetu Yesu akuokoe, jipange sawa ndugu, umtafute Bwana wetu Yesu akuokoe. Wakati
Wakati neema ya Bwana ingalipo, tumtafute Bwana wa majeshi. Wakati wako ndugu ndiyo huu, tumtafute Bwana Mwokozi Yesu. Wakati neema ya Bwana ingalipo, tumtafute Bwana wa majeshi. Wakati wako ndugu ndiyo huu, tumtafute Bwana Mwokozi Yesu.
Siku zitapita zikienda, miaka itakuja, zitapita, siku zitapita zikienda, miaka itakuja, itapita.
Dunia na mambo